ولا عدوانا إلا على الظالمين. ثم الصلاة بعد والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، سماحة المفتي الجمهورية التنزانية الدكتور أبو بكر بن زبير بن علي حفظه الله، سماحة الأخ حسين الفندي سفير جمهورية إسلامية إيرانية، سماحة الدكتور علي تقوي مدير جامعة المصطفى، الأخ الدكتور معارف مستشار الثقافي إيراني، الحبيب الشيخ عارف، الشيخ علي نجيروكو نائب القاضي وعضو من مجلس العلماء، وسائر العلماء الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة ثانية. ولله الحمد، leo ni siku nyingine tena tukishuhudia musabaka wa 29 wa Al-Mustafa ambao unatuleta pamoja kuisikiliza Qur'ani tukufu tajwidan. Tunaisikiliza Qur'ani tukufu kwa njia hii ya tajwid, njia ambayo wasomi wetu wanaitumia kwa kuisoma Qur'an kwa angham au kwa naghma, kwa aswati nzuri, kwa ubingwa wa hali ya juu. Laisa minna man lam yataghanna bilquran. Mtume anasema si katika sisi yule ambaye asiyeisoma Qur'ani kwa kuiimba. Qur'ani usomwa kwa kuimbwa, kwa kuchunga hurufi zake, lakini kwa kuchunga maqamat na aswati nzuri. Na hili ndilo ambalo linafanyika leo kwa vijana wetu kupitia maharajani hii ya Al-Mustafa. Nimshukuru sana Dr. Ali Tagavi kwa maandalizi ya jambo hili kubwa ambalo linawaleta Waislamu pamoja kusikiliza kitabu Allah. Al-Qur'an mu'jizatun khalida. Qur'ani ni muujiza wa milele wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni muujiza wenye kuendelea, ni muujiza ambao usiopitwa na wakati na zama na mahala. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani hii inaongoza katika lile ambalo lililo madhubuti, lililo madhubuti ambalo ni Uislamu. Uislamu ni dini iliyo madhubuti, ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Idhan sisi kama Waislamu tuko katika neema kubwa, neematul iman, neematul Islam. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, famahma ibtaghayna al-'izzata min ghayrihi adallahu Allah.
Kwa hiyo Qur'ani ndio kitabu ambacho kinatuleta pamoja sisi Waislamu. Mahama tutavyohtalifiana, lakini bado al-Qur'anu yajma'una, Qur'ani inatukusanya, inatuleta pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane, msitengane. Kutengana sisi Waislamu ni haramu, lakini kukhtalifiana inafaa na inawezekana, jaiz aqlan wa shar'an. Na ndio maana tumekuwa na madhahibu mengi katika Uislamu, ni kwa sababu ya kule kujuzu kukhtalifiana, kukhtalifiana mawazo, fikra, mitazamo, ufahamu, kumetuletea madhahibu katika Uislamu. Lakini huku kukhtalifiana kusitupelekee katika farqa. Al-iftiraku haram, kutengana, kutazamana kama ni maadui. Sisi watu wa qiblatun wahida, watu wa qibla kimoja ni haram. Lakini kukhtalifiana ni jaiza aqlan wa shar'an. Kiakili tu ni lazima watu wakhtalifiane. Hata mwalimu akitoa lecture darasani, wanafunzi watakuwa na ufahamu tofauti. Kila mtu anaweza akamfahamu tofauti na alivyofahamu mwingine, kumfahamu mwalimu yule. Na ndivyo ilivyo katika Qur'an, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni kila mtu amekuwa na ufahamu tofauti na mwingine. Hii ni ikhtilaf. Kiakili tu watu huwa hivyo. Lakini ukirudi katika Qur'an na sunna zenyewe, Qur'ani inathibitisha kwamba ni lazima tukhtalifiane. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Idhan mumkin an nakhtalif walakin haramun an naftariq. Tunaweza kukhtalifiana lakini kamwe hatuwezi kutengana. Al-Qur'anu yajma'una, Qur'ani inatukusanya pamoja, wa sunnatu tajma'una, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatuleta pamoja. Na ndio maana leo tuko katika musabaka huu wa Al-Qur'anu na Sunna ambao unatuleta pamoja sisi kama Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania, aendelee kuwabariki viongozi wetu mbalimbali wanaotuongoza katika nchi yetu hii. Lakini kabla ya kumaliza, Mheshimiwa Mufti, nitambue pia uwepo wa mama yetu Shamim Khan, mwenyekiti wa JUWAKITA Taifa, yuko hapa. Lakini pia Bi Fatma Kiknis, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na balozi wa amani duniani, akiwa na mama, jina limenitoka kidogo, mwenyeji wao. Walillahi alhamdu. Maana dini bila ya nyinyi kina mama haiendi. Dini bila ya kina mama haiendi. Nyinyi mlitangulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukisoma, nakumbuka katika wanaume kuna wale asharatun mubashirina bil janna, kuna wanaume 10 waliobashiriwa pepo, lakini kwa wanawake kuna 20 mraa mubasharati bil janna, kuna wanawake 20 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad. Kwa hiyo nyinyi mmebashiriwa 20, lakini sisi tumebashiriwa 10. Kwa hiyo mna nafasi kubwa sana katika kuiendeleza dini yetu ya Kiislamu. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
We thank and appreciate Sheikh Alhadi Musa for his wonderful speech in which he emphasized the importance of Quran in our lives. And one of the biggest lessons that we can draw from Quran is unity among the Muslims. And we all can witness that today we are all here united to celebrate the conference of Quran. Can I now please request the media to play a clip?
ييأس الذين آمنوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. إن الذين قالوا نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم